Maneno mawili matatu ya nadhani ningekuwa vizuri nikasema na nyinyi mkatusaidia kupaza sauti kwenye suala la udhalilishaji wa jinsia watoto. Limekuwa ni jambo kubwa sana kila uchao, maana yake jambo la udhalilishaji la watoto na wanawake limekuwa kama, yaani sema linaharibu zile sifa za nchi yetu. Zanzibar ni nchi yetu ya kistaarabu, Zanzibar ni nchi yetu ambayo ina kila sifa. Kwa hiyo kwenye suala la udhalilishaji halikubaliki kijamii, halikubaliki kijamii, halikubaliki kwa imani yoyote ile, awe Mkristo awe Muislamu awe hana dini, suala la udhalilishaji watoto halikubaliki. Kwa hiyo ni lazima sisi na nyinyi ambao nyinyi ni daraja, sisi tunataka tuvuke pamoja na nyinyi kwamba kupigia kelele jambo hili, ili sasa tufikie mahala jambo hili life au liishe kabisa. Na mmeona mzazi yule aliyeamua kujitokeza, maneno ya watu wanasema amejiripua yule mzazi, kwamba akasema mimi nitatoka mbele ya umma kuambia mimi mtoto wangu kafanyiwa. Kwa hiyo kama mzazi amesubutu kusema mimi mtoto wangu kufanyiwa, na mtoto mwenyewe akakiri kwamba mimi nimefanyiwa, acha sasa nani aliyemfanyia, lakini amesema mimi nimefanyiwa, na mzazi akasema hapana, mimi lazima nende na maneno yenu mnayosema vijana siku hizi, ameamua kujilipua. Kwa hiyo ile manake inawafanya na wazazi wengine waone sasa wakati umefika. Mtakuwa ni mashuhuda wa ndugu zangu, si kila mzazi ambaye anaweza kutoka mbele ya umma akasema jambo lile, lakini si kwamba mambo hayafanyiki. Nenda kaskazini, kuna kipindi walikuwa ndio wanaongoza kwenye masuala ya udhalilishaji watoto, lakini mzazi gani alithubutu kutoka akaenda akasema jamani, mimi mwanangu kafanyiwa? Yanaishia huko kumvunguni, manake wanamalizana, jambo ambalo ni hatari kwa nchi yetu. Leo tunaliona hili jambo kama ni kawaida, lakini vizazi vijavyo na sisi tutakuja kuhukumiwa na kuulizwa, mlikuwa na dhamana lakini mmefanya nini? Kwa hiyo tunalipongeza Baraza la Wawakilishi kwa kuweza kutunga sheria ile ambayo itakuwa ni sheria kali itakayoweza kuwaona hao wanaoendelea na matendo haya, basi unakuwa ndio mwisho wake. Kwa hiyo tunalipongeza, tukasema kama Chama cha Mapinduzi lazima tutoke tuwaambie na sisi wenzetu watusaidie kupaza sauti juu ya jambo hili. Ni jambo halipendezi, halikubaliki. Lakini tuangalie, kila mtu anapiga kelele, kila mtu analia. Kwa hiyo kwa pamoja sasa vyombo vya habari na sisi kama ndio chama tawala ambacho tuna dhamana ya kuisimamia serikali, si wakati sasa kunyamaza kwa kimya. Kwa hiyo tumeona moja ziara yangu, lakini kuja kusisitiza hili ni kama vyombo vya habari muweko hasa na sauti ya makusudi, kama najua mnayo, lakini mzidishe wenye ilani yao, wenye serikali wamekuja na kututaka sasa na sisi tupaze nao sauti pamoja, ili jambo tufikie mwisho.